Tie nguvu Baba, Katika ibada.
Katika jina la Yesu. Yes.
Karibu Yesu.
Karibu.
Karibu Mtakatifu.
Karibu. Yes.
Chukua ushukani.
Yes.
Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Usime simu zote katika ibada. Usime simu zote. Hiyo ni connection ya Ibilisi.
Let us celebrate Jesus with a clap of faith. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. I want to count 1, 2, 3, and then you're going to celebrate as we usher in the man of God. Are we ready? Yes. Okay, 1, 2, 3, somebody. Celebrate Jesus. Hallelujah.
Yale yametenda ndani yangu hakuna
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda
Oh, ay, ay, ay. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Oh, yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Kupona nimepona kwa jina lake, hakuna awezaye kuniponya. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Viziwi wasikia kwa jina lake, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Magonjwa yote leo yanapona, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Baraka tumepata ndani yake, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunaimba huo wimbo, ningependa unatafakari ile ametenda kwangu. Kuna mtu anaweza kutenda kweli?
Amen.
Ile ametenda kwangu ni kidogo kweli?
Hapana.
Ile hata hii ni hapa mbele yetu hii, ametenda hata hii.
Yes.
Amen.
Ndio maana haina kazi.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mapepo ambao walikuwa wanashughulika na wewe, saizi hawana kazi kama hiyo.
Amen.
Je, kuna mtu anaweza kunifanyia kitu kama hii?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ndio Yesu wetu.
Amen.
Huyo ndio Bwana wetu Unaweza kuketi.
Leo. Amen.
Now hii it belongs to the past.
Yes.
Ina belong to maisha ya vitu yale ya zamani. Na kama alikuwa ni Yesu anaponya na inarudi, tungejua hii angekuwa amevaa. Lakini tangu siku ile hajavaa. Bwana asifiwe. Imekuwa miezi mingapi? Karibu miezi 5 sasa. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu huduma. Wazungu wanaita service. Sema service.
Service.
Service. Na ningependa tusome masomo mawili. Kitabu cha Danieli 1 mlango wa kwanza 3 hadi mstari wa 16. Alafu pia tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 20. Tutaongea about service. Daniel mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi 16. Ningependa tuende pamoja tusikize kabisa hii historia iko hapo. Daniel chapter 1 verse 3 to 16. Mfalme akamwambia, Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, wenye kufahamu, kuna werevu, kuna hekima na kwenye ufahamu wa maarifa na ufahamu wa elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Aliwaagizia huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme baada ya miaka 3. Hii ni miaka 3 ya training. Sawa sawa. Kwa hivyo watakuwa wanakula chakula cha mfalme na divai ya mfalme kwa miaka 3. Basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadrach, na Mishaeli akamuita Meshaki. Hapo amepewa majina mapya. Sawa sawa?
Yes.
Na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake na kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini usione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa ufahamu, kwa kufanya hivyo nitahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, watupe tamaa na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha kifalme. Basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni historia ya watu ambao wenye hekima, people ambao wako na wisdom, knowledge, and they can interpret any problem. Wakiletewa na kupewa tafsiri, walichukuliwa kutoka familia za kifalme wakaletwa kwa nyumba, kwa kasri ya mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme wa wafalme wa Agano la Kale. Sawa sawa?
Amen.
Alikuwa ni mfalme mkubwa anajulikana. So hapa kuna watumishi wa Mungu.
Wamepewa pale, they are being taken through a course ya miaka 3. Lakini hawa watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, baada ya kubadilishwa majina waliitwa hivi. Walisema sisi hatutakula chakula cha kifalme.
Yes.
Kuna zile zinaitwa privileges in life. Inaitwa nini?
Privileges.
Privileges in life. Ni haki yako. Lakini hawa, divai iko, chakula kizuri kiko, lakini walijinyima. Wakasema hatutaki kujitia nini? Najisi. Wakajiweka kando. Wakamwambia yule jamaa, sisi kama watumishi wa Mungu hatutaki kukula hii. Tupee tu mboga. Tupee nini? Mboga. Yule akasema hapana, mtakonda. Alafu mimi ikuwe nikatwe kichwa. Hiyo mimi sitaki. Akasema hapana, fanya hivi. Tujaribu kwa siku kuu alafu uone. Akawa anawapea mboga na maji. Baada ya siku 10 wakawa na afya kuliko wale wengi. Ni nini imefanyika?
Neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu. Ukitembea na Mungu, neema yake utaipata.
Utaipata.
Lakini wakati unajilisha ya dunia, utapata neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni mambo ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima kuna aspect ya kujitenga.
Yes. Tell us.
Kujitenga kwetu si ati tunajitenga kwa sababu hakiko. Tunaongea kuhusu huduma, service.
Yes.
Sisi Wakristo ambao waumini na watumishi hatujitengi kwa sababu hatuna uwezo wa kufika kule. Hatukuji kukutana hapa kwa sababu sina pesa za kutembea. Tunajitenga kwa sababu tuko na ufahamu kuwa Kristo anataka mimi niwe hapa.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuangalie hiyo.
Amen.
Wakati ya wale wote, Biblia haijafocus on wale wengine, imefocus on hao watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na nafasi ya kutumia kula chakula kizuri, lakini vivyo hivyo wakasema hapana, tunajua standard ya Mungu wetu, tutajitenga. Na si kujitenga tu, hapana. Kujitenga kwetu kuna mazao.
Amen.
Kuna nini? Ndio maana mara nyingi mtu akisema nimeonyeshwa ndoto, ambia okay, umeona ndoto, ehe, utafsiri wake tuna pamoja. Alafu baada ya muda fulani kuna ile follow up, ehe, ulionyesha ndoto halafu. Bwana asifiwe. Maana Mungu is not a man. Mungu si mwanadamu. Akionyesha kitu lazima iko kitu.
Yes.
Amen.
Wakati anaonyesha tu kitu inamaanisha imetrigger the angel of God. Amekutumia mtumishi wa mbinguni, ako na we. Malaika wa Mungu atoke mbinguni akuje akae anakupea ndoto tu uone na kuamka. Inawezekana hiyo? Lazima there is a task to be accomplished. Kwa hivyo Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia pale wakachaguliwa, there was no angel of God. Haukuwa na mtumishi wa mbinguni alikuwa na wao. Lakini wakati walisema mimi tunaamua sasa hatutaki kujitia najisi. Tunataka nini? Hii divai iwe kando. Hii chakula ya kifalme iweke kando. Kwa sababu Mungu wetu anataka tuwe wasa.
Asante.
Wakati walichukua hiyo hatua, malaika wa Mungu akakuja.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni hatua ya imani. It is based on faith to honor God.
Yes.
Wakati mimi na wewe tunasema mimi nitamheshimu Mungu, nitamtukuza Mungu kwa hii hali yangu, huu ugonjwa wangu. Kivipi? Wakati naumwa sitalia, nitasema asante Mungu.
Amen.
Amen.
Hapo malaika utatumia.
Tumika.
Lakini kabla hujasimama kwa hilo pengo, hakuna mtumishi wa mbinguni atatumwa. Kwa hivyo hawa baada ya kuamua hivyo, tuliona kuna matokeo baada ya siku 10. Si kweli?
Amen.
Afya yao ilikuwa nzuri kuliko wale wengine. Na pale unasikia anasema naye Mungu aliwapa nini? Aliwapa ufahamu zaidi. Kwa hivyo kuna afya zao, na Danieli hapo ndo alipewa kipawa cha kuinterpret dreams.
Ndoto.
Bwana asifiwe. There is always a reward.
Amen.
But hii reward haiji kwa kukaa, kwa kujikunja, kwa kulia. Hapana, lazima ustand in faith.
Yes.
Na imani si cha kusema, ni kwa matendo. Imani ni kwa matendo, kwa hizi hali zetu. Imani ni lugha fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo lugha ya imani haieleweki na huu mwili. Huu mwili unaelewa, nimeugua malaria, nimechapwa ni chungu, amenichokoza nimekasirika. Lugha ya mwili, niko na njaa, nataka chakula, niko na njaa tena.
Mwili.
Amekula asubuhi, saizi ako na njaa tena, ako na wasiwasi, nitapata wapi? Nitapata wapi chakula tena? Tabia ya mwili, hiyo ndio lugha ya mwili.
Mwili.
Yule amenitusi, nitatafuta chance na mimi nimtusi, ile chungu kuliko hiyo. Lugha ya mwili.
Mwili.
Lakini lugha ya imani ni tofauti. Amenichokoza, nitamsamehe. Akirudi tena, nitanyamaza na nitamsamehe tena. Unaelewa hiyo?
Amen.
Yes.
Sina chakula, lakini Bwana, kama jana sikuwa na chakula akaleta, hata hii atale.
Taleta.
Lugha ya imani,
Imani.
Imani.
lugha ya imani. Tumekosana na yeye, lakini acha nimuonee, maana hata mimi nilikuwa adui ya Mungu. Kwa hivyo hata yeye si adui, namsamehe. Lugha ya imani.
Ah.
Bila lugha ya imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bila lugha ya imani hatuwezi kutembea na Mungu. Itakuwa vigumu sana. Ni kama mtu anaongea Kinandi na mwingine anaongea Kikisii. Wataelewana watu? Nimeona ni kama Kikisii na Kipsigis inaelewana kidogo. Wanaelewana kidogo. Nimekuwa Beruti.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kipsigis na Nandi. Kipsigis na Nandi wanaelewana.
Mmekataa, ni majirani tu.
Wajomba, ni wajomba.
Majirani.
Wanakaribiana ingawa kuna
Wakisii ni wajomba.
Wanaitana majomba. Kuna jina wanaitaka Wakisii.
Lakini hawaelewani.
Kwa hivyo hawaelewani, lakini kuna jina wanaitaka Wakisii, si ndio?
Wajomba tu.
Hiyo
Wakisii wanaelewana na Wakuria.
Wakuria.
Mama.
Basi wakati kuna lugha ya imani uta confuse mwenye hayuko kwa imani.
Lumbeje.
Sawa sawa? Ukiona umetembea na mlevi, hata si mlevi peke yake, umeishi na mtu, mbona unafanya hii kitu? Let me give you an example. Kuna wakati kule kazini tumekosana na mtu fulani, sio kukosana, alinikosea vibaya. Sawa sawa? Kila mtu akajua huyu ni adui ya Bukko, lakini Bukko hakumchukulia ni adui, alisamehe, hakubeba kwa moyo.
Adu.
So one day akapiga simu, hawa wanajua ni adui yangu, wote wanajua vile alinifanyia hiyo, hamfai kuwa mnaongea tena. Akanipigia simu, ananiuliza advice about ya kitu fulani kule kazini. Mimi nikamwambia huyu bwana, huyu mtu mmesema ni adui yangu, kwa nini ananipigia? Kwa sababu bado tunaongea. Na utashika? Nikamwambia yes. Halo. Salama, habari ya masiku? Salama. Sasa niko na shida fulani hapa, nifanye namna gani? Nikamwambia oh, hiyo fanya hivi, piga simu mahali fulani, watakutumia mtu. Usichelewe, do the letter, pigie simu watakutumia. Sawa sawa, do it. Ama ni ngumu, do it, ama nipige simu huko. Akafanya hivyo akasaidia. Huyo akasema, yani unaongea na adui yako, unampea solution hata umdanganyi.
Unamsaidia.
Lugha ya imani haieleweki. Ikiwa wewe unaeleweka, bado imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa jirani yako anaelewa huyu ukirusha mawe atarusha mawe mbili, bado. Ikiwa bado unasengenywa, unalipuka kama ile bomu ya Israel, bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Bado.
Ikiwa kwa sababu mimi bado sijapona, nakuwa na wasiwasi nitapona, bado. Kwa sababu imani si ya macho. Imani iko ndani, inaanza kumea ndani.
Ndani.
Kristo amesema. Imani inasema Kristo amesema.
Amesema.
Na huyo akisema hii nyingine yote ni bure kabisa.
Amen.
Kristo amesema hiyo nyingine ni bure.
Bure.
Hiyo ndio lugha ya imani. Na mimi amenipanga kazi. Amenipanga kazi, nafanya hiyo kazi.
Hii ingine hii ni distraction kidogo kidogo.
No.
We have to walk in that line. Lugha ya imani. Mkristo yoyote ambaye mtu yoyote anajiita Mkristo ni lazima aishi kwa hiyo lugha ya imani,
Imani.
kwa sababu kuna huduma, na hii huduma haijaanza na sisi service, imeanza na Kristo mwenyewe.
Yes.
Nataka tuanze, wakati tunaongea kuhusu huduma, kuna watu wawili. When you are providing service, unafanya unahudumika mahali, kuna watu aina mbili. Kuna mhuduma ama mtumishi na kuna mtumwa.
Ni ukweli.
Sawa sawa?
Amen.
There is servanthood and there is servitude. There is a servant and there is a slave. Wote wanafanya nini? Kazi. Mimi nimekuja hapa ni mtumishi, si ndio? Natumika kwa hiari,
Hiari.
na kuna mtu a slave, fanya hivi ama utaona. Atafanya kwa nguvu, kwa lazima. Lakini at the end of the day amefanya nini? Huduma amefanya, huduma imefanywa. Tunaelewana hiyo? Huduma imefanywa whether kwa hiari ama kwa lazima, kazi imefanyika. Nataka turudi kule nyuma. Katika Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa utumwani. Wapi?
Mwana.
Kule Misri. Walikuwa watumwa. Watumwa wa kina nani? Wa kina Farao wa Misri, si ndio?
Farao.
Wakatoka. Walikuwa huru. Nataka mnijibu hiyo. Walikuwa huru kule jangwani?
Ah.
Walikuwa nini?
Watumwa.
Katika safari yao yote miaka ile 40 walikuwa bado ni watumwa. Si watumwa wa Farao, walikuwa watumwa wa sheria. Hiyo sheria Mungu aliwa, kwa sababu ni wajinga, ni kama mbuzi imezoea, ni punda amezoea kupigwa na Farao ndio afanye kazi.
Ndio.
Hawangetumia akili zao vizuri. Kwa hivyo mpaka wapewe sheria ambayo wataheshimu. Tunaelewana? Kwa hivyo kwa ile safari yao yote walikuwa bado ni watumwa wa sheria, amri kumi.
Yes. Sheria.
Usipofuata hiyo, yaani huyo mtu ni mjinga kiasi cha kwamba hawezi kuendelea yeye mwenyewe, hamjui yule Mungu amemtoa pale. Imani yao ilikuwa zero. Ndio maana leo tunaongea kuhusu lugha ya imani.
Imani.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa bado ni watumwa. Ingawaje Farao anajua amewacha wako huru, lakini bado wametoka kwa huyu. Ni kama leo umefungwa mkono, hii mkono, alafu kesho hii imefunguliwa, umefungwa na hii. Kwa hivyo wamekuwa watumwa wa sheria. Mtu mmoja pekee ndiye alikuwa huru, Musa. Musa na Haruni pekee ndio walikuwa huru. Uhuru wao ulikuwa wapi? Wanamjua Mungu. Tuko na Wakristo wengi siku hizi ambao hawamjui Mungu. Nao ikaenda hivyo, mahali ambapo wangefanywa kuwa huru ni Kanaani. Kanaani ndio Mungu anataka wakuwe nini? Wakifika pale huru, kwa sababu by Kanaani, the time wafika Kanaani, wanamjua Mungu vizuri. Bila kumjua Mungu, without that personal encounter na yeye, tutakuwa watumwa hivyo hivyo. Na zile amri 10 iko sehemu ya Biblia. Hii zimekuwa summed up into two. Bila kumjua Mungu, tutajua leo ni namna gani mtu anafanya kuwa huru. Tutajua leo. Ningependa tusome somo la pili, Timotheo wa pili 2 mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa 2 Timothy 2 verse 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana asifiwe. Katika nyumba kubwa kuna vyombo aina nyingi. Kuna vyombo vya kila Hapa wamesema kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya nini? Tuende pamoja. Kuna vya dhahabu, kuna vya miti ya mbao,
Kuna mchanga
kuna vya udongo na nini ingine?
na mabati,
Kuna ya glasi kule jikoni, mama hapa kule jikoni kuna aina gani ya vyombo?
glass,
Kuna glass,
Glass.
kuna mabati,
Silver.
mabati, kuna silver,
kuna kauro,
Clay.
kuna mug ya kaure, kuna plastic eh? Mimi nikikuja, acha nisitumie mimi. Manu akikuja anataka maji, atapewa plastic. Ama atapewa ya enamel, atapewa ile mzito. Atapewa plastic.
Nyepesi, nyepesi.
Gavana akikuja,
Kauro.
Patia kauro
Ile nzito.
kwa hivyo gavana hawezi pewa plastic.
ama glass.
Ile nzito.
Pewa ile quality kwa hiyo.
Wamama wanajua huyu anakusaiza, anaona huyu, huyu ni wa kaure.
Mm.
Si ndio? Hata ambiwa ukiingia tu kwa mlango anajua huyu. Vivyo hivyo kwa nyumba ya Bwana tuko kwa viwango. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko kwa viwango. Na hivi viwango, it is not based on miaka yenye umeishi kumjua Kristo. It is not based ati mimi nimemjua Kristo miaka 50. Hapana. Inategemea na kujitoa kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujakuwa huru, kama bado ni mtumwa, hauwezi kutumia kwa kazi nzuri. Ni nani ambaye atuweka huru? Ni Roho wa Mungu. Roho, unaona mtu anakuwa na Roho wa Mungu, sheria inakuwa haina nguvu kwake. Tunaelewana hiyo?
Yes.
Roho wa Mungu ndio alileta sheria, lakini sheria iko chini ya Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa sheria na yeye ndio amekamilisha sheria.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa wewe unamjua Roho wa Mungu, you have an advantage over the law. Tunaelewana hiyo?
Yes.
Kwa hivyo mtumishi yeyote ambaye hayuko huru ni mtumwa. Mtumishi yeyote, unajua mtumwa hamjui bwana wake vizuri. Tunaelewana? Hamjui bwana wake vizuri, lakini mtumishi anamjua bwana wake vizuri. Oh, ni kumletea maji. Si kumletea maji peke yake. Huyu bwana wangu anapenda maji ya sukari, anapenda juice, anamwekea juice bila kuambia.
Kuambiwa.
Unaambia tu, hey, Bukko, nataka uende Kapsabet, uende kuombea kina Nancy Chelude. Mimi nikakuja Intex, lakini kukuja Intex nikamwambia atafuta wengi. Yeye amenipea instruction ya kwenda Intex peke yake nikaombee watu kwa nyumba fulani, lakini mimi kwa sababu namjua bwana wangu anataka kufikia watu na anaweza kupata wengine. Unaweza. Kwa hivyo unafanya zaidi ya vile ambavyo amekwambia.
Nakwambia.
Huyo ni mtu, ni mtumishi ambaye anamjua bwana wake, lakini mtumwa anaogopa. Anaweza kuniambia nikaombee watu wawili, nikiongeza watatu ikuwe kesi. It's something to do with reward and punishment. Bwana asifiwe. Lakini ushirika wetu na Kristo si wa reward and punishment, it is of fellowship.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Kumjua Kristo kwa undani,
Ndani.
na huwezi kumjua Kristo kwa undani bila kumjua Roho wake. Katika kufanya huduma, jambo zuri ni moja. Mtumishi mzuri ni yule ambaye anajua sheria, ni yule ambaye kuwa mfungwa alafu akakuwa mtumishi. Yule ambaye amekuwa inaitwaje, a slave, ambaye kuwa mtumwa alafu amekuwa mtumishi, huyo mtu atakuwa na nguvu zaidi ya kufanya huduma kwa upana zaidi, kwa sababu anajua sheria.
Zaidi.
Amewahi umwa na sheria mara kadhaa, amewahi fungwa mara kadhaa. Kwa hivyo leo Bwana akimkomboa, anajua huku na anakumbuka huku. Lakini Mkristo ambaye siku hizi tuko na situation whereby Mkristo anamkiri Yesu bila ufahamu. Lazima uwe na ufahamu wa sheria.
Uhusiano wetu na Kristo see, it should not be based on ignorance. No, it is based on knowledge. Ndio maana ukienda kwa Daniel hapa, anasema watu wote hawa walipelekwa kwa mfalme ni watu wenye hekima na ufahamu. Ama before wabadilishwe majina, walichaguliwa.
Mm.
Si watu waliokota tu watu, hapana. Ni watu ambao wanajua kwanza huku kwetu watu wanaishi namna hii, na mapenzi ya Mungu ni haya. Mtu kama yule mwenye kuna ufahamu tayari, akipewa roho wa Mungu hatakosea, hatafanya mambo ya kipuuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuwa anafuatana na watu hapa wenye hawaeleweki, no, kwa sababu anajua hapa sifai kuwa. Tunaelewana hiyo?
Amen.
Kwa hivyo mtumishi mzuri ni yule mwenye ako aware, conscious about the law, but anajua mimi siko chini ya sheria, lakini si mjinga wa sheria, anaifahamu sheria.
Sheria.
Ndio maana ukiangalia kwa mitume, Paulo alifanya kazi kubwa kuliko wale wengine, kwa sababu Paulo mizizi yake ni sheria kwanza, si kweli?
Amen.
Alikuwa mwanafunzi wa Gamaliel, alikuwa mfarisayo na alichapa kazi, aliua watu wengi sana kwa sababu ya kisinagogi ya Uyahudi. Lakini alipobadilishwa, anajua sheria vizuri, akapewa sasa yule roho, akawa na nguvu zaidi.
Sahihi.
Anajua kama ni wakora wanaweka mtego pale, nitaenda pale, lakini hii lugha sitatumia pale. Petero hakuwa na hiyo knowledge. Tunaelewana?
Amen.
Kuna watu wawili, kuna mitume wawili wa Kristo. Paulo alikuja baadaye, lakini kuna mtu anaitwa Yohana. Kristo alimpenda Yohana sana. Kwa nini? Hakuwa anauliza maswali wazi wazi, alikuwa anamuuliza Yesu peke yake. Bwana, ulisema hii, ulikuwa unamaanisha nini? Kristo anamwambia, hiyo nitakueleza baadaye. Alikuwa na Kristo. Unaona?
Mm.
Alikuwa naye hii. Hata wakati Kristo alishikwa anapelekwa kwa Pilato, nani aliingia ndani?
Yohana.
Yohana.
Yohana aliingia ndani, ako na PR na hapo. Petero alikuwa wapi?
Nje.
Nje.
Kando.
Anajua amekosana kosana na watu. Lakini yule anafahamu. Tunaona?
Amen.
Siku moja kwa maono nilionyeshwa Kristo alikuwa amefungwa ndani. Yohana akaingia ndani. Akaongea na akatoka nje, akamwombea ruhusa Petero aingie. Kristo alionyesha hiyo kitu. Akaenda akaongea, akaongelesha wale watu. Petero naye akaingia. Bila ufahamu wa sheria wa namna itikadi za watu, itakuwa vigumu kwa injili kusonga mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu ni evangelist anaenda kwa soko, ameweka loudspeaker. Yesu anakupenda, amekuwekea kwa masikio. Utasikia Yesu kweli wewe? Anakukwaza.
Mm.
Si ndio? Si injili tu ni kelele.
Okay.
Huo ufahamu haupo. Mtu anadhania kupiga kelele kwa town ndio injili. Hapana, Kristo hana ujinga. Ufahamu wa sheria ni muhimu kabla hujakuwa chini ya neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tukue wajanja zaidi. Nyoka hana miguu, lakini nani haogopi nyoka hapa?
Kila mtu anaogopa.
Nani haogopi nyoka hapa?
Damu.
Na nyoka mjanja zaidi yule mwenye hana sumu.
Unaogopa.
Unajua hivyo? Yule nyoka kuna sumu, ako na ujasiri mwingi, hana matisho mengi, atakuuma. Lakini yule mwenye ana sumu, ako na matisho mingi sana, atafurisha mwili, atajizungusha zungusha, matisho. Ni wajanja. Lakini huu ufahamu sisi watumishi wa Mungu tunakosa kuwa nao. Kama yule mfalme Nebukadneza alijua watumishi wangu hapa kwangu lazima kwanza ni watu wenye kuna hekima, watu wenye maarifa, watu wenye ufahamu, wachujwe, si watu ovyo ovyo. Wakifika pale haitoshi, waende training ya miaka mingapi? Je, hii ya Mungu? Hii ya Mungu tutaamka tu, mimi sina kazi ya kufanya, unanunua Biblia, songa mbele. Tutakuwa tunafanya hivyo? Hapana. Lazima tuwe na ufahamu. Hapana, lazima tujitenge na ya dunia.
Hapana, kuna mambo ambayo sifai kufanya, nitajitenga na hii. Mara nyingi tunakuja hapa, kwanza makanisa yamechafuliwa na matajiri. Just because kuna mamilionea kwa kanisa wanakuja wanatoa ovyo ovyo. Na tunajua matunda ya kwanza ni nafsi ya mtu.
Amen.
Amen.
Usikuje kutoa kitu kama nafsi yako hujaitoa kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Do not. First fruits. Matunda ya kwanza kwa Mungu ni Yesu Kristo. Alimtoa ama kumtoa?
Amen.
Alimtoa kwetu. Ametufundisha mfano mzuri. Kile ambacho niko nacho cha kwanza, the firstborn of all creation is Christ Jesus. Akamtoa wewe the first. Sasa huyu Kristo mwenye alikuja akuokoe wewe. Wewe badala ujitoe, unatoa mbuzi yako. Wewe unatoa pesa yako, unatoa gari yako, bila kwanza kutoa nafsi yako.
Yeah.
Ni kupotoka kama si kupotoka hiyo. You must first of all pour yourself.
Amen.
Give out your life to Christ. And then haya mengine vina, ikiwa tupo tofauti namna gani kwa nyumba ya Mungu? Tupo tofauti hivi. The level of commitment. Level of commitment. Kristo ako kwa mwili. The same way utaenda na yeye is the same way atafanya kazi na wewe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa nasema mimi ni pombe kidogo na Yesu kidogo, hata anasema kidogo kwangu.
Spiritual babes.
Anasema ni kidogo kwangu. Lakini ukisema mimi natupa yote nje hii, hata atakwambia mimi nikupea yenye nikutoa, tayari ashakupea yote, alijitoa mzima mzima, atakupea yo.
Yote.
So ni wewe the level utaamua. Ni kama ngazi unapanda, utaamua level yangu ni level 1, level 2. Lakini those levels hutaenda na kishirika, kikundi, mmeshikana mikono, ni wewe na Kristo pekee yake.
Yako.
It's my prayer tuamue tukue. Na kukua kwetu ni kwa matendo na matamshi yetu.
Amen.
Yawe matamshi ya imani.
Amen.
Bwana Charles, nataka utumie hali yako.
Yes.
Useme hii hali yangu hii naisahau. It is of no use. It is meaningless before Christ. Mimi nataka kujenga uhusiano wangu na Kristo.
Kristo.
Nataka tupelekane na yeye vile ameanza kuninenea, nikuwe deep na yeye. Ukienda deep na yeye utakuta kuna milango mingine unaingia umekuwa mwepesi. Kumbe hiyo mlango ugonjwa haiwezi pi.
Amen.
Tunaelewana? Utaingia mlango ya kwanza na Kristo. Umeconcentrate na kwa nani? Kwa Kristo, si ndio? Kwa Yesu. Mnaongea na yeye, you are not focusing on my trouble. Ati wewe ni maskini, ati wewe sina kazi, kila nikiapply ni kama mjomba wangu ameniroga. Achana urogi. Wewe focus on Bwana wako. Si ndio? Mimi na Bwana wangu, yeye Yesu unasema nini? Unasema nini? Utaenda kwa milango ya kwanza, ya pili, kuna mahali kumbe nilikuwa mgonjwa. Oh, nilikuwa mgonjwa by the way. Nilikuwa. Lakini bado namshikilia nani? Haya mambo yako to make us lose focus. Do not lose focus.
Amen.
Hapana lisha huyu jamaa sana. Hapana angalia yeye sana. Utasahau ule wanda.
Matano.
Kwa tumekubaliana.
Amen.
Ukitaka kumjua Kristo vizuri, adhirike kwako vizuri, ni sharti uende naye kwa undani zaidi. Jambo la kwanza, omba. Kuwa na tabia ya kuomba. Kuwa muombe.
Always.
Wale hapa mmeoa na mmeolewa, unaweza kukaa mwezi mmoja bila kumpigia mwenzako simu. Kwa nini? Serikali itabadilika, si ndio? Si ndio?
Mm.
Alafu tunafanyia Yesu nini sisi?
Tunatunza uhusiano.
Yeah. Sisi Kristo anangojea kila wakati tunene na yeye. Ni sharti tufanye nini? Sema na yeye. Jambo la pili, lazima tujue hili neno. Hili neno liko hapa with a purpose. Sawa sawa? Huwezi kuijua sauti ya Mungu. Huwezi kutofautisha sauti ya pepo, roho za giza na roho wa Mungu. Tofauti yake huwezi jua kama usomi neno.
Neno.
Ukitaka kujua mhubiri mwenye anajua neno, matamshi yake, lugha yake si ya watu wa football. Lugha yake si ya manamba.
Lugha yake inaambatana na neno la Mungu.
Na neno. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lugha ya mtu wa imani utaijua. Oh, kila siku, kila siku huyo imani yako. Sisemi tuhukumiane, hapana, nasema tusimame kama jeshi la Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati unaugua, naugua ndio, lakini Kristo anasema nini? Don't lose focus. Tunaruhusiwa kuomba, tunaruhusiwa kulia, tunaruhusiwa kufunga na kuomba, lakini out of knowledge. Usifunge na kuomba kwa sababu ya uponyaji, ni makosa.
Ni makosa.
Hiyo ni neema tumepewa bure.
Bure.
Ni sawa sawa?
Amen.
Ni kama kwenda mtoni, walochote maji ukunywe, unaangusha pesa kwa mtu, atunalipia hiyo maji. Ni wazimu au si wazimu hiyo?
Yes.
Ni wazimu au si wazimu? You don't need fasting kupona.
Ushirika.
Unless huyu ni Yesu mwingine unataka kupona. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ni ya bure, lakini ushirika na Kristo,
Bure.
Yes.
funga,
Amen.
Hallelujah.
omba,
Amen.
Amen.
lakini usiombe kwa sababu ya mashida yako. Gladys, usifunge ati ndio ushinde riadha, hapana. Hiyo neema umepewa tayari,
Tayari.
lakini kumjua Kristo, jinyime.
Amen.
Amen.
Kumtukuza Kristo, jinyime,
Amen.
Amen.
kwa sababu huo uhusiano ni wa maana sana, ni wa milele.
Amen.
Kwa sababu ya kile cha milele na unataka kudumisha ushirika, do whatever you can. Bwana asifiwe. Saa ingine acha niwaambie, saa ingine mimi huwa najificha chini, nasema sitaki hizi vitu zote, acha nijifiche mahali nikae tu, ni mimi na yeye na Yesu.
Amen. Yes.
Tuambie Bwana unasema nini? Saa ingine asemi na mimi, ananiambia why, mbona unaombea kitu? Anambia naombea, nataka uniambie. Si nilikwambia last year hii kitu. No, okay, nilikuwa nadhani umebadilisha mawazo. No, nilikwambia last year hii kitu. You're forgetting. Okay. Nikiamka bedroom nikienda kwa kanisa, kuna pastor anakuja ananiambia, unajua niliambiwa nini? I should encourage you to do this and this. Nasema kweli. The same thing ametuma mtu mwingine,
Mwingine.
ameniambia ni kuencourage ufanye hivyo. Sema okay, kwa hiyo mimi naomba anijibu mimi hapa, ananikumbusha kila nilionyesha last year. Alafu anatoa mtu mwingine. Ushirika wako na Kristo ndio jambo muhimu.
Amen.
Hiyo ndio itakuweka, it will hold the center. Sawa sawa?
Amen.
Bila hiyo, kuna kitu kwa lori inaitwa center bolt. Unaifahamu? Center bolt. Gari ikijazwa mzigo, kama center bolt imekatika, hiyo safari itakuwa ngumu sana. Itakuwa inaenda na pande moja hivi, itakuwa inaenda hivi. Ule mzigo utaileme.
Amen.
Bila imani, kitu kidogo tu kitatuweza. Safari itakuwa ngumu. Kwa hiyo ningependa, imani si kitu ambacho unapewa na mwanadamu mwenzako. Ni Mungu anakiweka ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Na akiweka imani ndani yako, ni wewe sasa u live in that lifestyle. Sawa sawa. Hatusemi ukipata imani leo, leo unatajirika, hapana. Jambo la kwanza ambalo Mungu ametubariki nalo hapa ni kutunenea kila wakati. Anafanya ushirika na sisi, anakunenea. Sawa sawa. Anakunenea na kwambia ndio usiende hivi, fanya hivi, kesho yako hivi. Upande wako unafaa kuwa muombezi. Akikuonyesha, Bwana asante. Kwanza ukitaka kumweza, do this. Akikuonyesha, mwambie Bwana asante. Go to your pastor. Muulize. Utakupigia Pastor Pamela, muulize. Nimeona hii na hii, inamaanisha nini? Ushasema asante, si ndio? Kwa kuonyesha. Amekupea interpretation. Rudi. Bwana, nimesikia. What is the way forward? Umemtega te?
Tano.
Yule malaika kama amekuja kuongelesha alafu aende, hataenda. Sema huyu ameuliza swali lingine huyu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Engage him. Fanya nini? Engage, usipewe ndoto alafu unanyamaza. No. Engage yeye mpaka mtakuwa mmekuwa kitu kimoja.
Moja.
Huyo malaika utakuwa umemteka nyara. Kile ambacho tunafaa tukue nacho ni kumteka nyara yule mtumishi wa mbinguni. Awe kitu kimoja na wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikikuja hapa huwa nataka na kufahamu kwanza yuko. Yuko. So asubuhi lazima niende kwa goti. Yuko. Ah, yuko. Basi. Naamuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila confirm yuko siwezi kuja hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sija confirm kama niko naye siwezi nitawahubiria nyinyi. Kwa sababu yeye ndio ananipa neno la kuhubiria nyinyi hapa usiku.
Amen.
Sasa najipanga juzi, hata nikijipanga usiku saa 9 tutaambia huko asubuhi hubiri ya okay. Sawa. Alafu mimi niki go through hiyo okay, tick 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 tick. Sasa hata niandike kwa karatasi, natafuta karatasi nakosa. Mimi nitakukumbusha. Nikisoma kwa kitanda sasa nimevaa. Bado yuko. Bado yuko. Baba yuko. Hapana, acha niende kwa magoti. Baba, katika jina la Yesu. Oh, yuko, haya basi.
Amen.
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 Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Mungu wetu ni wa maajabu. Kwa hivyo unaweza kuwa unatembea dhania uko na yeye, kumbe
Ametoka.
Mungu wetu ako na different dimension. Let me tell you. So do not be confident in yourself.
Amen.
Yeah.
Wacha confidence yako iwe kwake.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Anasema sitahubiri na ujasiri kama bado niko na wasiwasi, yuko yuko yuko. Kwa hivyo hata sasa nikiwahubiria, najua kwa mikono yangu ananiambia niko. Niko. Kwa mikono yangu. Unaona? Ananiambia niko, endelea, niko, niko. Nikiona kumenyamaza, naambia tusimame tuombe. Wimbo, wimbo. Because there's danger ya kuhubiri kwa mwili.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikishuku tu kitu hayuko hapa, hapana. Hata mtu analia hapa akemee pepo, sitamkemea. Huyo pepo ataniwe. Bwana asifiwe.
Amen.
We must be conscious, sensitive.
Mm.
Vile mama amejifungua mtoto, amemweka mahali, ataenda atapika, hata mtu hajalia, atakuja angalie mtoto wangu yuko
Analia ama bado?
ameamuka, atakuta anafanya mikono hivi, ameamuka, hajalia, lakini atakuwa anamcheck from time, kwa sababu anajua kuna kitu delicate, si ndio?
Yes.
Amen.
Uhusiano wetu na Mungu lazima tukue. Hapana, angalia hizi relationship zetu zingine, hizi zinakuja secondary, but
Amen.
Amen.
primary ni wewe na Yesu.
Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, unataka kuwa mtumishi? Je, unataka kutumiwa na Mungu?
Amen.
Na unataka kutumiwa na Mungu, unataka kuwa kile kikombe cha mbao ama cha mabati, ama unataka kuwa cha dhahabu?
Amen.
Unataka kuwa aina gani?
Golden.
Unataka kuwa cha dhahabu.
Mm.
Unataka kuwa kitu cha thamani mbele za Mungu.
Amen.
Unataka kuwa mtu wa thamani mbele za Mungu.
Amen.
Kama unataka kuwa mtu wa thamani mbele za Mungu, ni sharti ujitoe.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utoe kwanza maisha yako. Jitoe kwa Mungu, toa maisha yako, toe mali yako, toa wakati wako kwa Mungu. Kila kitu lazima ukitoe kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Cha kwanza, toa maisha yako, si nusu. Ni sharti utoe mzima mzima.
Mzima mzima.
Ukijitoa mzima mzima, tayari Kristo amejitoa mzima mzima, wewe na yeye mtafanana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijitoa mzima mzima, yeye tayari amejitoa mzima mzima, tutafanana na yeye, na yeye anang'ara.
Mzima mzima.
Kuna mtu anasema Bwana Yesu anameremeta,
Eh,
anafanya nini?
Anamelemeta.
anameremeta, anameremeta.
Akiingia kwa giza.
Anamelemeta.
Sasa unataka kumeremeta upande mmoja pekee yake. Tukijitoa wazima wazima, tutameremeta.
Hallelujah.
Anatupitisha kwa moto kidogo, sawa sawa.
Yes.
Mm.
Lakini ukiwa ya mbao ukipitishwa kwa moto, wewe utakuwa kuni, si ni kweli?
Amen.
Lakini ukiwa wa dhahabu utauishwa zaidi, utang'aa zaidi. Ama
Amen.
sote to aim high, sawa sawa.
Amen.
Ukiwa ni mama kwa watoto wako, aim high. Kwa mume wako, aim high. Bwana asifiwe.
Amen.
Meremeta naye Kristo kwa matendo yako, kwa matamshi yako, na yeye hashindwi. Tuelewana?
Amen.
Na ni mwenye huruma nyingi. Tunapokosea tu Yeye ashajua. Anakungoja. Bwana samehe. Anakukaribisha upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu shirika tukiushika ni wa milele.
Amen.
Na atatufanyia mambo makubwa, makubwa, makubwa zaidi. Na tukumbuke tuko na advantage moja. Ile miujiza Kristo alifanya si yote. Tunaelewana? Ile miujiza kina Paulo walifanya, miujiza ingetuko ya upande wetu ni ya kuanzia Paulo kuja huko. Wale wengine wako na roho wa Kristo, wako na amri ya Kristo mwenyewe kabla Kristo hajatukuzwa. Tunaelewana? Kabla Kristo hajatukuzwa.
Hajatukuzwa.
Kwa hivyo yao ilikuwa ya kiwango, lakini yetu haina mipaka, kwa sababu Kristo alipotukuzwa, Kristo alikuja kumultiply.
Haina mpaka. Yes.
Yes.
Kristo alimultiply, ndio maana hakuvaa mwili tena, akakuja kwa roho.
Kwa roho.
Kwa roho.
Hallelujah.
Kwa hivyo huyu roho ndiye Kristo.
Yes.
Holy Spirit is Christ himself.
Amen.
2 Corinthians 3 verse 17. Huyu roho ndio Kristo, na popote roho alipo kuna uhuru, there is liberty.
Yes.
Kwa hivyo the Holy Spirit is the infinite dimension of Christ. Is the glorified dimension of Christ Jesus.
Yes.
Ndio maana ukisoma John 14 verse 12, yeyote atakayeamini atayafanya haya na zaidi.
Yes.
Kumbuka, na zaidi.
Zaidi.
Kwa Kristo alifufua watu. Tuko na uwezo wa kufufua watu.
Zaidi.
Lakini lazima tumvae nini? Tumvae Kristo kwa? Lazima kwa tumeremete, sio kumeremeta mguu peke yake. Magonjwa yatakuwa, shida zitakuwa, dhiki zitakuwa, mapepo watakuwa tunyemelea bado. Lakini mienendo yetu inafaa itupeleke wapi? Kwa Kristo. Haya ni mambo ambayo Mungu anayaruhusia ili imani yetu ikue. Tunaelewana? Anatumia haya maadui wetu. Saa ingine wanaona kama mwenye Kristo alikuja. Soma Isaya mstari wa 53. Adui walikuwa wanampiga Kristo, wakasema huyu amelaaniwa na Mungu. Kumbe Bwana ana achieve something. Kumbe Bwana alimwacha apigwe ili akuwe na manufaa. Hawakujua agenda ya Mungu. Na leo tuko na faida. Tuko na faida ama hatuna?
Tunayo
Uponyaji, wokovu ulikuja kupitia hayo mapigo.
mapigo.
Kwa hivyo hata wewe mapigo yatakuwa. Maruth, tangu siku ile unaona mapigo iko, lakini hiyo magoti inakufanya ukuje. Leo tutaomba. It's supposed to achieve an agenda.
Yes.
Kukuja hapa. Bwana Charles, hii mkono hii ukiona inafanyika hivi, inakwambia it's time, it's time.
Yes.
Leo ni Jumamosi, enda, enda, enda. It has to achieve something.
Yes.
In the book of Romans inasema all works for good.
Amen.
Yote inakupeleka mahali.
Yes.
Wakati tunachukulia mazito yetu, mapigo yetu si ya kutuangamiza, si ya sawa na wale ambao hawamjui Mungu. Hapana, ni ya kutuleta miguuni mwa Kristo.
Kristo.
Tusimame. Ningependa kila mtu ajiangalie kwa moyo wake. Tuangushe nyuso zetu. Najua uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nataka uangalie maisha yako. Imekuwaje uhusiano wako na Kristo? Maana hii yote ni about relationship na fellowship. Uhusiano wako nao umekuwaje? Umekuwa mzuri? Hii wiki ambayo imepita tu, umemfanyia nini Kristo?